Lukamba baada ya kuachana na mwanamke wake CECY, inaonekana kuwa ameingia kwenye mahusiano mengine mapya. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram, kuna huyu mrembo ambaye amekuwa akimposti mara nyingi, anaonekana yuko naye, na kwa kile ambacho kinaonekana ni kuwa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna moja ya posti aliweka na kuandika, watu wanasema eti na wewe ni tapeli ila huna makuu, ni ule ushibe zako ushibe a. So kiufupi ni kwamba huyu mwanamke wake yeye hana mambo mengi, sio mtu labda wa kupenda vitu vikubwa, shida yake ni ale ashibe basi, mengine hana muda nayo. Nadhani unakumbuka kile ambacho kilitokea kipindi kile Lukamba ameachana na CECY. Aliongea vitu vingi sana namna ambavyo pengine mahusiano yao yalifika mwisho, na akasema kwamba ilifika muda aligundua kabisa kuwa CECY alikuwa akimsaliti na anamdanganya sometimes. Labda kuna kipindi ameelezea alisafiri kwenda Dubai kwenye moja ya fashion show, na kufika huko kukawa kuna uongo uongo mwingi sana ambao ulitokea, na Lukamba ikafika mwisho wa siku akashindwa kuvumilia, akaamua kukaa pembeni na kuachana na huyu mwanamke wake. Baada ya hapo pia tuliona CECY akitupa vijembe hapa na pale na nini, akiandika baadhi ya vitu pia, na kukaa kuna hayo majibizano huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Shu Mimi ambaye ni baby mama wa Lukamba naye akaja kuingizwa hapo kati, au sio? So inaonekana kwamba Lukamba sasa hivi labda pengine amehamia kwa huyu bidada ambaye anaonekana naye yupo mara nyingi na yeye kwenye baadhi ya videos ambazo anaziweka, hasa hasa kwenye page yake ya Instagram amekuwa na mposti mara kadhaa. Nimeona kwenye comments hapa baada ya hii posti kuwekwa, Romy Jons alikuja akaandika, shati ni la muda mrefu sana hilo. Lukamba akamwambia ni lako sasa. Huyo mrembo pia ambaye anaonekana hapo na Lukamba alikuja hapa, by the way anaitwa Diva Queen, alikuja hapa comment na kuandika unanionea partner. Lukamba akamwambia tulia dogo. Huyo ameandika raha ya kudeka upate anayekudekeza. Shabiki mwingine ameandika mbona anatoatoa macho tu. Huyu mwingine ameandika kama namuona Shu anavyosonya. Huyu mwingine ameandika anavyokula tu inaonekana kwamba na yeye ni tapeli. Huyu mwingine ameandika na hapo tena uje umwache tutakupiga Lukamba. Mtoto mzuri huyo, weka ndani kabisa. Huyu mwingine ameandika hiyo chemistry inavyofosiwa. Mwingine ameandika kaka, hata bibi alikuwa binti ujue hivyo. So ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanapita kwenye hii video ambayo Lukamba aliweka kwenye page yake ya Instagram. Anyway, inawezekana kweli ni mwanamke wake ama vinginevyo. Unamuonaje na una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekifanya Lukamba? Kama ni kweli yupo kwenye mahusiano baada ya kuachana na mwanamke wake muda mfupi, haijapita muda mrefu, of course ilikuwa ni mwaka jana mwishoni. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba yupo kwenye penzi jingine jipya. Mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.